Alichoiba. Yaani watu wanaenda madhabahuni kumtolea Mungu, yeye anaenda ni kama anaenda kutoa, anaenda kuchukua. Si hizi ni shida za watu hizi? Si nimpe hizi talaka aende nazo, chukua tu. Chukua hizi, hii ya watoto wake, uchukue talaka na umasikini, ulevi, ugonjwa wa mama yake na ya bwanake na watoto na yeye na mende. Baba, nenda usiibe tena. Unajua watu hawajui. Hata ukiona mtu ametoa pesa ngapi kwa hiyo madhabahu, wewe waulize wachungaji ambao wanafikiria sadaka ni pesa, waulize wakuambie maisha wanaoishi ni mbaya, ni ngumu, ni mbovu. Anaipata haifanyi kitu hata ngapi, na ni mchungaji, na watoto wake wanateseka, mke wake anateseka, yeye hana kitu, na ni nyumba ya mchungaji na imejaa mende, sababu yule mshirika amechukua mende zote akanipa. Hiyo madhabahu impe nyumba ya baraka, wewe ukachukua hizo mende ukaenda nazo. Wewe unafikiria Pastor Ezekiel amechukua pesa? Si umeona huyo mtu ameandika nini? Mende na ulevi, ndizo hizo. Abrahamu alipotoa sadaka, alitoa sadaka utasa, Mungu akampa watoto na Mungu akampa umiliki. Mungu amsamehe na Mungu ampe roho tofauti. Maisha yake yabarikiwe, nyumba yake ibarikiwe, kesho yake ibarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu, hii sio divai tena, bali ni damu yako, damu inayong'oa uchawi na urogi na majini, talaka, uvimbe, kansa, presha, diabetes, arthritis. Tumesikia shuhuda ambazo zinahusika na damu yako, na yeyote anayetumia damu yako na apone na akombolewe. Huu sio mkate tena, bali ni mwili wako, na anayetumia mwili wako anapokea uhai ulioko ndani ya mwili wako. Yesu, tupone viungo vyetu, tupone kiakili, tupone damu, tupone mifupa, tupone kimasomo, watoto wasome na wabarikiwe, umasikini ung'olewe kupitia kwa damu yako. Na Yesu Kristo, magonjwa ndani ya mwili yang'olewe kupitia kwa mwili wako. Tenda miujiza na ishara, laana zivunjwe na damu yako, na magonjwa yasiyo na tiba yang'olewe na mwili wako. In Jesus mighty name we pray. Amen.